Ya ahlan wa sahlan wa marhaba, natumai ubuheri wa afya. Nimefika sehemu hizi maeneo ya Malindi ambapo nataka kusemezana na wahusika wakuu katika sehemu hizi nipate kujua hali inakuwaje. Kwa hiyo siku ya leo naweza sema niko na bahati yangekewa, kwa maana nimepata nafasi ya kupiga longa longa za hapa na pale na mkufunzi ambaye anapiga mishe zake maeneo ya Malindi. Huyu ni mwalimu ambaye anahakikisha kuwa vijana wamefanyiwa ufundi kuhakikisha kuwa wamepata zile ujuzi ambazo zinahitajika kusakata kabumbu ama kuwajibika katika mishe za mchezo wa mpira wa miguu. Ya yote ningependa kujua unaitwa nani mzee?
Mi naitwa Luta Lukman. Mi ni kochare hapa, head coach wa soka. So at the same time bado pia mi ni mwalimu. So naweza sema mi ni fundi tu. Naam.
Mwalimu wa sekondari ama primary?
Mwalimu wa sekondari. Senior school hapa Town Secondary School Malindi. Naam, naam, naam.
Unajisije pale ambapo unawajibika hapo uwanjani kuhakikisha kuwa vijana wamenolewa, kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa katika mchezo wa mpira wa miguu?
Ni feeling important sana sababu unajua saizi tunaishi kwa dunia ya talanta na vijana wadogo ndio future. So wakati niko nao, nikiwa sharpen zile skills zao, mi najua tayari naunda future. Yeah.
Labda kwa muktasari tu unaweza taja zile pembejeo ambazo huwa unaweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi, kwa maana ukiwaangalia ni watoto wachanga ndio, na wanahitaji usikivu na uangalifu wa hali ya juu.
Ni kweli. So number one, ukideal na very young age, kitu ya kwanza inafaa ujue ni attention span yao iko chini sana. Attention span ni ile hali ya mtu kukuwa attentive, ile muda ya mtu kusikiliza. Kawaida watoto wadogo hiyo muda huwa inakuwa ni kidogo sana. So kuhakikisha umethibiti hiyo attention span, kuna vitu fulani inafaa ufanye. Number one, unapata communication yako inafaa utumie lugha rahisi yenye wanaielewa.
Wanasema lugha rahisi na tena lugha rafiki.
Ni ukweli kabisa, ukweli kabisa. So unatumia lugha rahisi na lugha rafiki. Ukianza kutumia lugha ngumu, yule ni mtoto mdogo hata kuelewa. So utapata hata kuwa hata effective. Ni ukweli ako na ile hamu na anataka kucheza ball, lakini kwa sababu unatumia lugha ngumu kidogo ni kama unamuumiza. So unatumia lugha rahisi na ya urafiki. Ya pili pia, wamekuja pale kucheza mpira. So hautasimamisha mpira sana. Unaacha wacheze kwa muda mrefu. Ukikuwa na kitu labda unataka kurekebisha, utasimamisha mpira na utatumia muda mchache sana kuelezea makosa yao iko wapi na watarekebisha wapi. Naam.
Unajua, ukiangalia vizuri kwenye maisha, kitu kizuri huwa kina mapungufu. Labda kama unaweza taja yale mapungufu ambayo umeyashuhudia katika ile hali ya kunoa hawa vijana kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi.
Unaongelea mapungufu
kama challenges, changamoto zipo. Ndio.
Naam, challenge ya kwanza ni simple. Hautapata idadi ya wale wachezaji unataka. Ya kwanza. Challenge ya pili ni hautapata wale vijana wakikuwa kwa level sawa. I would say kama kwa mfano hautapata wote wako kwa level yenye wanaweza cheza mpira kwa usawa.
Endelea.
Challenge ya pili naweza sema ni hizo mambo ya training gears na equipments pia. Ushaona? So unapata inakuwa ni challenge. Leo mwingine amekuja na buti, mwingine hana, mwingine amekuja na hana shin guard.
Mwingine akaamua kuja tu pekupeku.
Mwingine akaamua kuja pekupeku, unajua. Na sasa unajua hii ni game inapigwa, na football is a physical contact game. Mnacheza, kuna ile hali unafikia mwenzako na kama hayuko na zile protective gears, buti, shin guard, kidogo pia unapata ako prone to injuries. Naam, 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 naam.
Kuna jamaa fulani aliwahi taja na kufanya kulinganisha mchezo wa raga ambao unasakatwa hapa na mchezo wa mpira wa miguu football. Akasema kuwa mchezo wa raga ni mchezo ya wangwana, ijapokuwa sasa wauni ndio wamesheni sehemu zile. Alafu akazidi kusema kuwa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ya wangwana, lakini wauni ndio wako sehemu zile wanapiga mishe zao.
Ah, noma sana, noma sana, noma sana. I think mi kitu naweza sema ni siwezi anza kustereotype game yoyote, ushaona?
Sure.
Game ni game na sport ni sport. Utapata kila mtu ana interest tofauti. Mwingine anataka kucheza soka, hiyo ndio interest yake. Mwingine anataka kucheza football, hiyo ndio interest yake. Mwingine anataka kucheza nini, basketball, hiyo ndio interest yake. So tuache kila mtu aende kwa ule mchezo wenye anataka yeye. Ushaona? Otherwise mi na respect game yoyote na sina shida nayo.
Tuseme kwa mfano wale wanafunzi ama watoto ambao unawashughulikia wako katika umri gani?
Naweza sema wako kwa age bracket between 8 years and 17 years. Naam.
Zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa wazazi ambao mara nyingi huwa wanajihisi ya kuwa watoto inafaa wabukue vitabu badala ya kucheza mchezo wa mpira wa miguu, ijapokuwa mchezo pia unalipa na ni afya pia.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Number one naweza sema wako sawa kwa sababu education ni important in its own way. Lakini pia talanta ni ya maana sana in its own way. Mi naweza sema kuna confusion sababu unapata wamechanganya wazazi mambo ya elimu na mambo ya talanta. Hizi ni vipengele viwili tofauti sana. Tumeona katika skuli wanafunzi wanafanya vizuri masomoni na pia wanafanya vizuri uwanjani, ushaona? So hauwezi mfungia mtoto kuendesha talanta yake. Na ni mzazi aelewe hii mambo ya talanta haiwezi interfere na masomo ya mwanafunzi iwapo atakuwa katika program yenye atakuwa katika sehemu yenye ina program yake maalum, ushaona? Wazazi nafaa wajue kuna wakati wa kusoma na kuna wakati wa kujifurahisha pia. There is time for everything, ushaona?
Asante. E bana, nimepiga longalonga za hapa na pale na mkufunzi ambaye anajulikana kama Lukman, bingwa ambaye anawajibika hapa shule ya sekondari ya Town Secondary School ndani ya gatuzi la Kilifi maeneo ya Malindi. Ni bingwa ambaye anahakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Hapo mwanzoni ametaja kuwa pia ni mwalimu wa shule ya sekondari ndiyo, lakini pia ni mkufunzi, ananoa vipaji ndani ya gatuzi la Kilifi maeneo ya Malindi. Kwa hiyo ya mchezo wa mpira wa miguu na vile vile raga, unaona kule uwanjani vijana wanapambana kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Swahili TV.